As I said before,
Wewe umenichosha, umenichosha na umalaya. Hapana, mi siwezi, siwezi.
Kwani ashaifanya hivi before?
So hizo messages ziko hapo na inamaanisha ashakutana na huyo mama na walilala na huyo mama, ni imeandikwa hapo kwa message
Na kutumia protection.
hizo ni uongo.
na kutumia protection.
Mimi hata sijaamini, mimi hata bado sijaamini hizo messages.
Sasa hizo ni nini? Hizo ni nini? Hiyo ni tabia gani? Hiyo ni madharau gani?
Wewe acha kuamini stranger kuniliko, acha kuamini stranger.
Si hata na stranger amesoma hapo kwa simu, amesoma hapo kwa simu, amesoma hapo kwa simu.
Twende kwa nyumba tukae chini tu solve hiyo kesi ishe, tuachane na maneno mingi.
Hii hapana, mi sioni kama naweza endelea na hii ndoa.
Hapa kwa barabara tutasolve kitu ishe.
Hii hapana, hii hapana, hii hapana. Hata wewe ukiona tu vizuri hakuna heshima hapo kwa ndoa tena. Hii hapana. Mi sioni kama nawezana na hii ndoa tena.
Sasa unaona aje?
Hiyo madharau hapana.
Umeamua aje?
Hii hapana. Hata kwetu sikufukuzwa, naweza rudi kwetu na nitakaribishwa tena.
Umeamua aje?
Hapana. Sioni kama naweza endelea na hiyo madharau yote kwa hiyo ndoa.
Hapana, sasa ni itaonyesha picha gani ukienda kwenyu saa hizi?
Hapana. Hapana, sioni, hakuna picha nitaonyesha na hiyo madharau yote. Hapana, sioni kama nitaendelea na hii ndoa. Hiyo madharau imefika, hapana.
Wacha tu tukae chini, tukirudi kwa nyumba tukae chini tu solve case iishe.
Ah, umenivunja roho. Tuwezi kaa chini tena,
Hmm?
Unaona brother,
hapana.
Hmm?
kuna vitu zingine, yeah.
Ni ukweli kwanza, ni ukweli mlilala na yeye.
Hapana.
Siwezi kubali ni ukweli sana, siwezi
Kwa hivyo
Si umeona
kubali ni
ni ukweli.
hata simu inaonyesha hizo messages ziko kwa simu,
Though huwezi kubali.
kuna dalili, kuna.
amesoma, amezisoma.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.
So guys, this is Pastor Show. Tuko kazi, tuko kadi, si ndio? Ah, not kadi, tuko kazi kutafuta tafuta couple huku hapa kule hapa huku. Na hii barabara sometimes hukauka. Funny change location. Ah, God willing. Poa sana, uko aje? Excuse, ni ajeni?
Poa.
Mko poa? Mimi naitwa Thompson na nilikuwa nauliza ka kitu tu kidogo tu hivi, nilikuwa naomba usaidizi wenyu kidogo tu. Mnaweza kuwa mnakuanga online maybe nyinyi ni YouTubers, mnakuanga pale YouTube, TikTok.
Yes.
Juu mimi ni content creator na nilikuwa naomba usaidizi ya kusubscribe, at least mnisupport, mnisubscribe kwa channel yangu.
Yes. Yes.
Yeah, so nilikuwa naomba tu subscription. Maybe sijui kama ushaiona hii sura mahali.
Sura sijaiona.
Haujaiona? Eh.
Nakaa stranger.
Okay.
Yes.
What about mom? Mom, hujaiona hii sura?
Sifahamu.
Haujaiona?
Sijaiona.
Basi nafaa kuwork hard. Unakuanga YouTube? Maybe mnakuanga na ama wewe hupendi mambo ya YouTube, mambo ya online?
But YouTube tunaingianga
Once once tu.
Once once.
Yeah.
Ushaisikia maybe jina inaitwa Pastor Show?
Pastor Show tuambia sasa tutaenda pale tu search.
Ndio. Mbona Wakenya hatupendi kusupport Wakenya wenzetu?
Hapana, si eti hatupendi.
Yeah. Maybe nikikuuliza, unajua Diamond?
Diamond Platnumz.
Unamjua?
I know him very well.
Unajua Alikiba?
And Kiba namjua.
Na mbona unijui? Na hao ndio watu tunaworkingi nao. Mbona unijui? Mbona you don't want to support us?
Unafanya na kina Diamond na Alikiba?
Ana Alikiba. Eh.
Ah, mbona sijai kuona brother?
Ni juu hutaki kunisupport.
Ala.
Ni hutaki kunisupport. Actually, acha nikuonyeshe kitu yenye mi hufanya ndio isikuwe kama like is a propaganda naongelelea, si ndio?
Okay. Very good.
Unajua ni mzuri watu kusaidiana.
Kabisa.
Na mi huwa naambia mtu, unaona ukinisaidia leo, kesho ujui ya kesho, juu kesho pia mimi naweza kukusaidia mahali, si ndio?
Exactly. Yeah.
Si must tu nikusaidie saa hii, lakini kesho maybe tunaweza patana mahali, maybe tupatane kwa gari, umepanda gari moja yenye nimepanda, hauna fare, fare yako unajua unaingia gari unasikia gari ni 100 na sasa uko na 50.
Yeah. Yeah. Exactly. Na saa zingine hata niko na 30.
Ndio hiyo. Na sasa mimi nasema au jamaa namsijua, shika hii.
Wacha nimlipie.
Exactly.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So acha nikuonyeshe ndio at least mnisubscribe.
Ah, sawa.
So ni Pastor Show.
Huwa tuna deal na kitu by the way inaitwa couple content.
Couple content.
Tunatafutanga watu wako kwa ndoa na tukishapata tunaongea nao, then tunawazawadi ka 30,000 kwa kutupatia tu.
Ama ni nyinyi wale wa kuharibu ndoa?
Hapana, si mi siwezi haribu ndoa. Kwani kuna wana wa kuharibu ndoa?
Unajua saa hizi dunia bwana imeharibika.
Mam, kwani unajua wagani wa kuharibu ndoa? Mimi siwezi haribu ndoa. Like mimi kitu hata tunafanyanga mostly ni hiyo tunachukuanga unajua ndoa wanasemanga hakuna mwalimu kwa ndoa.
Yes. Hakuna ya.
Ukiangalia huwa utasikia akikwambia ndoa ni ngumu. Ukiangalia mwingine wakikwambia ndoa iko hivi hivi, mwingine atasema ndoa ni rahisi.
Yeah.
Na kuna yule mwenye saa hivi tunaongea anatamani kutoka kwa ndoa yake, si ndio? Na kuna mwenye kama mimi natamani kuingia wapi?
Kwa ndoa.
Kwa ndoa. So at least wale watu wenye unajua ule mtu anatoka anatupia bad, bad thing about ndoa.
Exactly.
So natafutanga wale watu wakiwa kwa ndoa wakituambia maneno ya ndoa tunaweza sikiza na at least tusaidiane, si ndio?
Yeah.
So this is our channel, unaweza ona kitu huwa tunafanya. So this is Pastor Show. Una tuko to 10,000 subscribers.
Yeah.
You understand? So hata hii video ndio tumepost 4 hours. So these people actually tulikuwa tunaongea nao wakapata 30,000.
Oh.
Then hawa wa hapa wenye unaona hapa, huyu hawa walienda na tuliwapatia vacation ya kwenda nini Mombasa.
Okay.
Yeah, because walikuwa wamepita mtihani yetu. These people.
Okay. Okay.
You understand? So hiyo ndio kitu kazi yetu.
Hey, 30,000, that's a good money.
Yeah.
Yeah.
So that is our work. Huwa tunatafuta watu, tunaongea nao, wanatupea advice ya ndoa. Advice yako ikitufurahisha, si tunakuzawadi pesa.
Okay.
Yeah. So unajua tumeongea sana na naona tunaweza sahau hii mambo ya kusubscribe.
Kweli, eh.
Si ningeomba tu tusubscribe. Hata kama una bundles mimi nitakuhotspot.
Okay.
I can do that just for you to support me. Unajua ni mimi nataka usaidizi, si ndio?
Sawa sawa. Yeah. Unajua watu lazima wasaidiane.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Na hii Kenya, usiponi scratch my back, I can't scratch yours.
Exactly.
Si ndio?
Yeah.
So niangalia nyuma yangu uone nini nakuja, mimi niangalie yako.
Exactly.
Unaona venye tumesimama? Kitu kitokea huko nitakuambia, hey bro, kitu inakuja.
Nikitoka huku mi ndio nitakuambia.
Utaniambia. Exactly.
Yeah.
So ningeomba tu maybe unisubscribe if you don't mind.
Yes, sir. Okay.
Naweza hotspot, mam, si hata wewe ungenisubscribe.
Sawa.
Nitafurahia sana. Hata hotspot nimefungua.
Okay.
Nishafungua hotspot.
Yako inakuja na ni Golden Network ama?
No, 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 ni Redmi, leta nikuwekee.
Sawa.
Mi huwa napenda sana watu wanasaidia watu by the way.
Exactly.
Juu mi kuna kitu mi understand, ukinisaidia leo, kesho siwezi kuwa mwizi.
Kabisa.
Nitajituma.
Kabisa.
Si ndio?
Yeah.
Na ukiambia watu pia, hata ukiwa uko nyumbani unaambia watu subscribe. YouTube yako iko wapi?
Yangu iko sawa.
Nisha connect, so YouTube yako sijui.
Acha niangalie.
So hata ukienda home, maybe you have a brother, a sister, utamwambia tu subscribe to this channel. Hata unachukua tu simu yake unamwambia kidogo tu kuna kitu hapa, leta nikusaidie mama. Usiogope.
Hii sasa sitanibidi juu sioni kama niko na app ya YouTube.
Usiogope. Hauna pia YouTube, but naweza ndio hii.
Yeah.
Ndio hii hapa.
Oh yeah, iko hapo.
Search to pastor.
Just, imefika.
Hata ndio hii. Unaona ati umefungua tu nikakuja kwa profile.
Kakuja kwa profile. Okay.
We are doing a good job by the way. Na subscribe tu hivyo.
Hii kitu umefanya kimakusudi. Unadanganya kanisani, wewe ndio mwimbaji hodari, wewe ni mtumishi, bibi ya mtumishi.
Unaona kama hiyo.
Ah, ah.
So unakuja tu hapa
Something I'm not
Yes.
unafinya hii picha. Sorry, sorry, sorry.
Ai, guy, yeah. Zima kidogo.
Rudi back.
Let me pay it.
Okay. Yani subscribe ya mom.
Yeah.
Okay. So make sure umefika home umesubscribe, si ndio?
Yeah.
Sawa.
Hata watu wa home, watu wa kwa nyumba umewaona, si ndio?
Yeah.
Are you couple by the way?
Yeah, we are couple.
You are couple.
Yeah.
Na si pia nyinyi basi mnaweza pata hii pesa if you don't mind. Si muona ni pesa, ni si muona ni kitu kwanza mmeona it's not conning.
Haina shida. Si kwa nini.
Eh, pesa ni mzuri.
Naona si scam.
Si muona si mambo za scam, ni kitu real, si ndio?
Ni kweli kabisa. Eh.
So si tunaweza pata hata pia mimi naweza wapea hii pesa at least. Na hii jua imewaka, msaidike.
Itatusaidia mahali.
Mmoja nimesikia mvua ingine inakuja hapa yenye hata watu watakuwa wanatoka nje. So at least ukiwa na hii pesa, at least unaweza saidika 1 2 3 before, si ndio?
Tunaweza fanya exactly before hiyo mvua ifike. Yeah.
Eh, you understand?
Yeah.
Can we talk maybe 5 minutes ikienda sana?
Haina shida.
Haina shida.
Yes.
Kama tusimame tu hapa tutoke kwa barabara. Kujeni tu na hapa hivi. So by the way, mimi mmoja tumeongea sana na tujajua na majina.
Kabisa.
Mimi naitwa Thompson. Na hata before tuendelee, kuna kitu sitaki kuwadanganya.
Yeah.
Niko na kamera. Ukiangalia pale kuna kamera.
Okay.
Yeah, that is our camera. So unajua ni Nairobi pia mtu unaweza mrecord usikie, hey, unanirecord kwa nini?
Unataka kupeleka mchango wapi?
Exactly.
Vitu kama hizo.
Unanipeleka Illuminati, unaona? So maybe wewe ukiniambia if you are comfortable ukirekodiwa. Kama uko comfortable then well and good, tutarecord.
Yes.
But if you are not, then well and good.
Yes.
Yeah, so sijui if you are comfortable guys.
We are comfortable.
You are comfortable.
Can do so.
Wow.
Yeah.
What about you?
Niko sawa kabisa.
Uko sawa. So I hope usha subscribe ama bado nakusumbua nikusaidie.
Hapana.
Iko sawa.
Iko sawa.
Usha subscribe. Haya. So hii inaitwa mic. Sawa sawa.
Yeah.
Hiyo ni mic. So in case yenye hiyo ni mic na kuweka ndio ukiongea ule jamaa ako pale anaweza kusikia.
Oh, anaweza sikia kitu tunasema.
Yeah.
Okay.
Sawa.
So maybe ukuje usimame na mkubwa hapa, tusimame aje? Think acha tu direct. Simkuje hivi. Hivyo? Sawa. Wewe unaitwa nani?
Okay, naitwa Steven.
Steve.
Yes.
Wow. Na wewe?
Mimi naitwa Ella.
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 Hela.
Mm.
Yaani pesa.
Eh.
Naona nilijaribu.
Okay. Eh, aulijaribu.
Nikapata hela.
Hela.
Yeah.
Hapa hata rangi yake ni ya hela.
Hela. Eh? Sasa mimi niko sawa.
Au uko sawa hapa.
Mm.
Yeah.
Miaka ngapi kwa ndoa?
7 years.
Ah.
Mm.
Yeah.
Wow.
Tumekaa.
Ah.
Mm.
Tumekaa.
Congratulations. Sikuwa na expect hiyo.
Thank you, thank you.
7 good years.
Yeah.
7.
Wow. Kwa hiyo 7 years, baby, nikikuuliza umerudi kwenu mara ngapi?
Ameenda mara mingi.
Eh?
Ameenda mara mingi na kurudi.
Kwa hivyo kumekuwa na msukosuko kwa ndoa.
Kuenda tu nyumbani kuwasalimia wazazi.
Hata ile nilikuwa nauliza
Yeah.
Mm.
ni ile yenye naenda kwetu sikufukuzwa naenda.
Ya msuko msuko. Hiyo hapana.
Ah, hakuna.
Hiyo naye hatuna.
Eh.
Hiyo naye hatuna.
Hakuna.
Okay.
Mm.
For that 7 years.
Mm.
Yeah.
Hii ndoa iko aje? Ndoa iko aje? Venye ni ukweli venye watu wanatuambia huku nje ati ndoa ni ngumu. Wewe umekaa 7 years. What can you say about this marriage?
Okay. Kwa hii ndoa yetu naona tumekaa sana. Na kitu inafanya ndoa ikae ni heshima.
Mkubwa hapa kuna upepo mingi. Kuna upepo mingi hapa. Sijui kama itaisumbua our audience kwa sound, but ni sawa. Hebu angalia angalia kwingine. Okay. Tuendelee.
Sasa umejua ndoa, kitu inafanya ndoa ikae ni heshima.
Heshima.
Yeah. Na kwa hii ndoa yetu sijaiona Elma akikuwa na kona kona juu most of the time kitu inaletanga shida ni hizo makona kona.
Aha. Okay.
Mama ameona mwingine pale na ka gari yake hodio Audi.
Aha. Aha.
Sasa asema, akaanza kusema huyu mwanaume naweza mpata aje, vitu kama hizo. Baadaye ukitoka ukaenda kazi, anarudi nyuma yako, mtafuta mtafuta waongee, vitu kama hizo.
Ehe. Okay. Aha.
But hii yetu sijaiona.
Aha. Haujaiona.
Tumekaa na amani,
Ehe.
naona tumeheshimiana kwa hii ndoa yetu.
Wow.
Exactly.
Maybe changamoto yoyote yenye kuna hii changamoto kwa ndoa, kama we mwanaume kuna changamoto umepitia kwa ndoa yako.
Kwa hii ndoa yetu umejua kuna zingine yenye huwezi sema.
Ni ukweli, lakini ningependa tu at least for our sake, sisi wenye tunatamani kuingia kwa ndoa.
Yeah.
At least tujue. Unajua hata tukijua kwa ndoa ukiingia, ukiona kitu kama hii, hiyo ni kitu ya kawaida, usitoroke, usifukuze bibi juu ya hiyo.
Yeah, juu ya yeah.
It's normal thing. Maybe wewe maybe ukituambia tu, that's why tunataka tu kujua tu.
Kama kuna hii changamoto yoyote kwa ndoa ama watu wanaekeleanga tu changamoto.
Umejua kuna changamoto zingine. Okay, like hii yetu kitu naweza sema but ni normal, ni kitu normal. Kitu normal ni kama saa zingine unaweza kosana na bibi yako juu ya kuwa amepika on time, ulikuwa unataka kuenda kazi. Vitu kama hizo, mnakosana kidogo, mnarekebisha, maisha ikiendelea. Umejua huwezi piga bibi juu amepika late.
Hiyo ni huwezi.
Huwezi.
Hiyo hata mimi siwezi ruhusu.
Exactly. Sasa umejua vitu kama hizo, mnakaa chini, unaambia mama, mimi umejua time yangu inafaa niende kazi by saa 2. Wewe unaamka saa 1:30. Hebu niambie hii dakika ama hii muda imekutosha upike chakula, utayarishe chakula, vitu kama hizo uweke kwa meza nikule, niende kazi. Unaona hiyo time ni inakuwa kidogo. Hiyo muda ni kidogo sana. So vitu kama hizo mnakaa chini mnaongea kama couples, mnarekebisha. Hizi kosa ndogo ndogo kama hizo za time isifanye ufukuze bibi ama upige bibi.
Okay.
Yeah, ingine hata upate bibi na makosa, tuseme umempata ana cheat. Vitu kama hizo. Unaona?
Okay.
Ukimpata ana cheat, kuna kosa. Mtu akifanya kosa siku ya kwanza, mtu wangu, kuna vile unaweza handle hiyo kosa. Yeah, kuna vile
So maybe venye umesema ya kucheat, hata nimependa venye umeleta hiyo topic ya kucheat. Umempata akicheat. How can you handle that?
Okay, tuseme saizi nimepata Helma akicheat. Okay, kitu ya kwanza naweza fanya, namkalisha chini. Namwambia Helma, umefanya hivi na hivi, but naona si poa. Hebu kumbuka ama hebu fikiria ni mimi ndio ningefanya, ni mimi ndio nimefanya hivi. Ungefeel aje? Huh? Sasa kama Helma anaweza ona hii uchungu kwake, anaweza feel hii uchungu kwake, kumaanisha hata mimi mwenyewe inafaa nifanye nini? Nirekebishe hiyo makosa, tuingie kwa line Moja.
moja. So,
Na hiyo kumbuka, nimesema akikosa siku ya kwanza, ya pili pia unaweza msamehe, but ina depend ni kosa gani. Yes.
So umejaribu kutuambia ukipata hel mama
Helma.
Hela.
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 Yes.
Ana cheat. Unaweza msamea for the first time. Umesema ukimpata for the first time unaweza kaa na yeye, mwambie hebu kumbuka mahali tumetoka, umsamee.
Nitamsamehe. Yeah.
Wow.
Nitamsamehe.
Wow.
Yeah.
Hela.
Juu umejua hakuna pali pazuri mtu wangu.
Hakuna mahali pazuri.
Hakuna.
Lakini unafikiria, maybe nikuuliza swali.
Yes.
Mtu anaenda nje ya ndoa, huo ni mtu anakupenda?
Mwenye anaenda nje ya ndoa.
Mtu anakubali, unajua anasemanga mwanaume huwa anaenda nje ya ndoa juu ameona kitu, juu amependa kitu ameona.
Exactly.
Mwanaume anaweza lala na mwanamke lakini hampendi.
Exactly.
Lakini mwanamke akilala na mtu ni juu anataka. Ukweli uongo?
Kweli.
Ukweli. Umeniambia tu vizuri unaweza msamea for the first time. Do you think hiyo kumsamea ni ile kumfanya kupaka chupa mafuta? Wanasema kupaka nini mafuta? Kwa mgongo wa chupa. Do you think is that thing yenye unatujaribu kutuambia hapa? Umempata na cheat. Umemsamea. Unafikiria ni nini unajaribu kumwambia? Fanya tu nitakusamea, ama unafikiria akili yake itakuwa inasema nini?
Okay, umejua yeye ataniangalia, yeye ndiye amejua vile ataniona. But on my side, mimi naweza sema eti akinikosea for the first time, nitajaribu kureason.
Niaje bam? Hataki hata salamu.
Watu wanamkanga na vitu zao.
Kawaida yao.
Kawaida yao. Unajua saa zingine mtu anaweza kosa but ita depend una reason aje. Yeah, ita depend una reason aje.
Acha nisikie kwa hela kwanza.
But tuseme Yes.
Acha nisikie kwa hela. Wewe hela. Bwanako ameleta topic mzuri ya kucheat. Wewe what about ukimpata na cheat? Unaweza msamea ama wewe yako na yeye inaisha?
Mi najua bwanangu ananipenda Na siamini kama anaweza ni cheat. Mi siamini kama anaweza ni cheat.
Yes. Hata yeye hakusema una cheat.
Mm.
Hajasema una cheat.
Siamini.
Mm.
Lakini ametumia mfano. Si ni ukweli?
Exactly. Yeah.
Ametumia mfano.
Mm.
Ndio pia mimi nataka tutumie mfano.
Mm.
Mm.
Umempata ana cheat.
Mm.
Mm.
Unaweza fanya nini? Unaweza msamehea venye amesema ama yako na yeye itakuwa imeisha?
Mi sioni kama mwenye anakucheat sio mwenye akupendi.
Aha.
Eh? Mwenye akucheat huyo ni mwenye akupendi.
Aha.
Mwenye vile ulisema huko nyuma, huyu ni mwenye anapaka nini chupa mgongoni nini mafuta.
Mafuta.
Eh, huyo ni mwenye akupendi.
Aha, aha. Huo ni mtu
Na mi najua bwanangu ananipenda na hawezi ni cheat.
Okay.
Eh.
Umesikia?
Mm. Nimesikia.
Mm.
Nimesikia kumbe.
So in case umpate akicheat, hiyo ni mambo yenyu inaisha.
Mm.
Mm.
Eh, sioni kama mambo itakuwa sawa.
Okay.
Eh, sioni.
Hapo hapo tu kwa topic ya kucheat. Hata sitaki tutoke kwa hiyo topic.
Yes. Mm.
Mm.
Nataka tufanye kakitu.
Mm.
Mm.
Maybe
Mm.
nataka nifanye ka challenge hapa tu, challenge tu kidogo tu yenye mkipita kwa ile 30 naongezea 10 inakuwa 40.
Mm. Yes. Ah.
Mm.
That's a good money.
Sasa
That's a good money.
Mm.
40.
Mm.
So na hiyo 40 nawapatilia tu hapa, si mambo ya tirudi yo enda rudi. Sawa sawa.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Now maybe wewe ushaishuku Velma, ah, hela,
Mm. Mm.
Hela.
Hela.
ushaishuku hela ana cheat, ushaimshuku maybe kuna venye anakucheat.
Mm. Mimi
Eh,
unajua kushuku ni kitu iko.
kweli.
Yeah, huwezi trust mtu 100%.
Aha.
Yeah.
So ushaimshuku.
Kushuku iko. Unajua tunaweza kaa na wewe saizi.
Ehe. Ehe.
Kuna wengine wanasemanga sit a thief to catch a thief.
To get a thief.
So there are things huwezi ona tu kwa macho ya nje.
Ehe. Ehe. Ni ajeni?
Yeah.
Mmesubscribe at least kwa hii channel tutafurahia sana. Inaitwa Pasta Show. Eh. Si tunaweza ongea na nyinyi pia kidogo tu msubscribe hapa. Nitakuhotspot. Nitakuhotspot. Waambie si kitu mbaya.
Yeah.
Unajua anaogopa, unajua watu wanaogopanga.
Mm. Yeah.
Mm.
Eh, karibia tu ni hotspot. Unajua by the way, subscriber ndio mimi kitu nataka sana.
Mm. Sana, yeah.
And si ati kama na wa ignore sasa sawa.
Mm.
Okay.
Mambo vipi kiongozi? Unaitwa nani?
Carlos.
Carlos. Na? Ah, Carlos, you have a beautiful girlfriend.
Mm.
Yeah.
Wow. So ni hotspot, acha ni hotspot.
Sawa.
Fungua tu, hata ni hotspot, fungua tu nini?
Hotspot.
Fungua tu wifi.
Wi-Fi.
So these are my friend here. Tunaongea tu 1 2 3. Yeah, unajua mi napenda mambo ya couple sana. Yes, hata nyinyi pia tunaweza ongea na nyinyi kidogo tu. Eh, hata siku sanitize. Siku sanitize. Redmi umeiona?
But ready?
Not very Redmi. Acha kuja. Nini yangu ilikuwa imezima sawa. Ndio inakuja. Ndio hiyo. Scan tu. At least hata mkifika home mnaweza ambia wengine pia wa subscribe, si ndio? Si hata wewe unaweza subscribe. Mbona sioni kusubscribe? Hotspot iko hapa bure.
Ah, ndio simu yake.
Oh, kwa hivyo ni wewe huja subscribe.
Yangu atanitumia tu, atashare.
Ah, haina shida. Pasta ile ya spaghetti si ya kanisa. Pasta P A S T. Ndio hiyo.
So content ni gani?
Content tunatafutanga tu couple, tunaongea nao, wanatupia advice ya ndoa, wakitupia advice tunawazawadi 30,000. Hivyo tu. Yeah.
Advice tu.
Advice ya ndoa, unatupia tu advice ya ndoa, then tunakuzawadi 30,000.
Mm.
Tuanze kwa fair advice.
Yeah, hata hao wanatupia advice.
Eh.
Eh?
Sawa basi.
Unaona aje? Mnaweza tupia advice yenu?
Songa hapa.
Ah, unajua mimi ni mtu natembea tembea. Eh.
Patikana huko leo.
Anytime, maybe hata unaweza simama tu pale nyuma ya kamera nimalizane. Juu hata ni hadi kumaliza na maliza ni watu ni do na watumia. Then mkam tuongee na nyinyi.
Ah, ni sawa. Na huyu ni kama anatujua. Huyo bibi yako ni kama anatujua. Haya, asante. By the way, nimefurahia sana venye ametusubscribe. Unajua subscription. I hope mkifika home pia nyinyi mtaambia watu wa subscribe.
Tutawaambia.
Si ndio?
Yeah.
Now, ulikuwa umesema kitu, unamshuku, ushaimshuku anaenda nje ya ndoa, si ndio? Maybe we hela, ushaimshuku?
Mi sijaimshuku kwa sababu haiko kwa akili yangu.
Haujawahi? Hata hajaifanya maybe ka kitu kasema ai ai.
Sijawahi, labda kutu vile anakuanga kwa simu hivyo tu na unaweza fikiria, ai, amekaa kwa simu sana, kuna nini?
Ni nini anafanya?
Ni nini anafanya?
Okay.
Hiyo tu.
Unajua simu saa zingine simu ina ngoja tu, ngoja tu.
Eh? Mbona umeanza kujitetea mapema?
Saa zingine umejua simu inakuanga ofisi ya wanaume.
Mbona umeanza kujitetea? Eh?
Unaona? Hapo ndio sasa unapata wengine wanatengeneza pesa huko.
Kweli.
Yes. Sasa umejua kwa simu naye huwezi shuku mtu sana.
Okay. Okay.
Eh, so long as ana provide.
Oh. Aha.
Yeah, exactly.
Wow. So, nataka tuhakikishe kitu. Unajua pia ndoa yenye watu wanakaa wakishukiana si ndoa mzuri. Si ndio? Hiyo ni ndoa yenye ni ngumu sana iendelee, itavunjika tu.
Exactly, yeah.
Juu kama ni trust na siku trust, mbona tunakaa kwa ndoa?
Eh.
Ni ngumu, si ndio?
Hakuna, ni ngumu sana.
So nataka tu confirm kitu hapa.
Yeah.
Tutoe hiyo trust, hiyo negativity tutoe. Naangalianga mtu kama ana cheat. Nachukuanga simu yako, nitachukua yako pia. Niangalie kitu hata nitakuwa naangalia ni message. Si message ya M-Pesa, message ya WhatsApp. Naangalia kama kuna mtu yeyote unaitanga babe ama love tofauti na hela, tofauti na hela.
Yeah.
Nikipata obvious tu nitajua you are cheating.
Yes.
You understand?
Yeah.
The same way. Pia wewe nikipata kuna mtu unaita babe tofauti na Max, ni Max?
Yes, Steven.
Steven.
Steve, tofauti na Steve, nitajua una cheat.
Yeah.
Sawa sawa? Na hii sheria inakuanga nikipata una cheat, mimi huwa na cancel mambo ya pesa. Juu siwezi kupatia pesa, hiyo pesa yangu uende kutumia nao kucheat vizuri. Unaona?
Naenda kuconfirm nayo.
So napeananga pesa kwa watu wenye wako loyal peke yake.
Yeah, exactly.
Mnaona aje?
Haina shida.
Mko sawa?
Tuko sawa.
Mko sawa?
Ko sawa.
So nisaidie simu yako. Nisaidie pia wewe yako. Tolee password, nitolee yako pia password. Napenda hii confidence. I love the confidence.
Yes.
I love this confidence.
Tumependana.
Eh?
Tumependana.
Nianze na ya nani?
Anza na okay.
Ladies first.
I love this. I love this. I like wananiambu karibia hapa hivi.
Okay.
Si wewe huyu.
Oh.
Umesema ladies first. Nikikuuliza tu swali rahisi. Umesave bwana wako aje kwa hii simu yako?
Honey.
Honey. Are you sure?
Yeah.
Hii simu yako kuna mtu unatumianga nayo unapeanga akitumia ama ni wewe tu unaitumianga?
Sioni mtu mwingine, labda ni watoto wanacheza cheza nayo cartoon.
Lakini mtoto hawezi tuma message.
Ah, hizi.
Si ndio? Basi. Namba yako ni 07
95 13 48.
95. Acha hapo. Sitaki upigiwe bibi aanze kusema hii. Sawa?
Yeah.
Ni kweli umeitwa Han. Ah. Maybe unashikanga hii simu ya bibi yako
Once once.
once once.
Yeah.
Kuna hapa mtu naona unaongea na yeye, ndio muongea naye wa mwisho anaitwa Austin, ni nani?
Austin.
Eh.
Austin is my brother.
Your brother. Unamjua?
I know him.
Oh, unamjua?
Yeah.
Kwa sababu ni shemeji. Acha niende WhatsApp. Maybe ashailala nje
Kwa mashughuli tu ya kazi.
kazi.
Yeah.
So kuna words mi wana search.
Sawa sawa.
Okay.
Nisha search mbili nikaona hakuna results. So kama hivi venye umesema nalala nje, nataka kusearch the word Airbnb.
Yes.
Unajua Airbnb ni nini?
I know BNB.
Exactly. So acha ni search nione kama itatokea.
Sawa sawa.
Hiyo pia hakuna. Maybe kuna message huwa una delete.
Hakuna message na delete. Iko tu zinakuanga tu hapo kwa nini tu message.
Good. Okay. Maybe nikikupea hii simu pia uconfirm.
Okay.
Usiseme like ni kama natetea bibi yako mahali, though hiyo simu iko clean.
Okay.
But unaweza confirm tu. Ukiona kitu suspicious unaweza niambia.
Okay. Tunaona iko sawa.
Iko sawa. Nipe simu yake. Na niweke tena password yako.
Okay.
Niweke tena password. Okay. Nikikuuliza swali mboga, umesave bibi yako aje kwa hii simu yako?
Nimemsave sweet love.
Sweet love.
Yes.
Are you sure?
Yeah.
Hii simu unatumianga na nani?
Ni yeye tu.
Wewe na yeye peke yake.
Eh, yeah.
Namba yako ni 07
07 46 74.
46 7. Achia hapo. Ni ukweli umeseviwa sweet love. Okay. Wewe unashika simu ya bwanako?
Once once tu kama ametoka kazi na si niko na specific zenye naenda sasa.
Okay.
Penye naenda
So unaenda wapi? Wewe unaenda side gani?
Tu penye tumeweka tu nini zetu pictures tu kuangalia tu hizo picha tu hivyo tu gallery.
Na hapa mtu naona umesave mother in law ni nani?
Huyo ni mamake tu.
Are you sure ni mamake?
Yes.
But hii message naona hapa si za mother in law. Are you sure ni mother in law ukweli ama? Okay. Namba ya mamako ni 07
07 89 76.
Achia hapo. Hii ni 0714 52. Ni mother in law. Ama pia ni namba ya mamako 0714.
Hiyo sijaijua hiyo.
Who is mother in law?
Ni mamake tu. Mamake wa kando.
Okay, unajua hii message. The reason why hata nakuuliza hivyo ni hii message. Anakuambia hata ni wewe unamwambia. Sawa. It was this month, mwezi wa tatu, Date 20 of this month, sawa sawa, ambaye mlikuwa mnaongea ukimwambia, "I hope dear you enjoyed the service. Hata kama sikuwa mzuri sana but I hope nilifikisha mahali." Akakwambia, "Yeah, you tried, at least ulishinda bwanangu kidogo."
Maybe alikuwa anaongelelea mambo na service ya gari sasa. Unajua hapo
Mother-in-law ako na gari.
hakuna gari.
Watu si wajinga.
Eh.
Watu si wajinga. Tushajua service mnaongelelea. Eh.
Okay. But sidhani kama ni hiyo service yenye unafikiria. Me, I'm always simple.
Hakuna haja tuandikie mate kama wino ipo, si ndio? Eh, acha tuangalie evidence zote. Sikiza. Hi, hi. Uko aje? Niko poa. Ukamwambia ushatoka usi? Akakwambia ya, nimetoka na nimeacha mzee huko, lakini na feel niko na joto jingi. Ukamwambia joto jingi unamaanisha nini? Joto jingi unamaanisha nini? Mimi nimekuuliza tu kama umetoka kuona bwanako.
Eh, ati joto jingi.
Wewe ukamwambia ya, ya akakwambia ya, nimetoka kuona bwanangu na ndio pia nakwambia niko na joto jingi. Ukamwambia in short unamaanisha? Akakwambia usikuwe mjinga, najua unajua kenye namaanisha. Hebu unaweza pitia kwangu, uko wapi? Wewe ukamwambia sasa niko job, maybe majioni. Akakwambia nakuomba tu please, pitia kwangu kidogo tu, at least tuongee 1 2 3. Aha. Ukamwambia sawa. It's another day.
Eh, tauachie tu hapo.
Good morning.
Eh.
Ukamwambia, akakwambia good morning too. Akakuuliza ulifika safe? Akakwambia ya. Ukamwambia ya, nilifika safe. Ukamuuliza I hope jana I tried. I hope jana you love my service because at least nilijaribu. You uliandika nini? At least nilijaribu.
Kai, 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 kai.
Unajua mi hata sioni vizuri juu sina, yeah.
Ah, usijifanye uoni. Okay, at least ulijaribu. Aha. Akakwambia yeah, you tried and I love it by the way. Actually, next time just try to go deep and deep and deep so that I can feel something. I'm not saying that I didn't feel something, but I'm just trying to say next time try to go deep. Wewe ukamwambia ni sawa, ni venye unajua ilikuwa first time na nilikuwa very scary, alafu hatukuwa na protection. Akakwambia haina shida, kwani you don't trust me? Si nilikwambia I'm safe. Juu ingekuwa mimi siko safe, hata singekubali ulale na mimi. Mimi ni mwanamke najiheshimu. Wewe ukamwambia haina shida, but at least haujanirushia kakitu leo, niko njaa sana. Akakwambia no problem, angalia M-Pesa yako after 30 minutes you will see something. Wewe ukamwambia ni sawa. Aha. Hi, hi. I have a bad news. Ukamuuliza gani? Imagine my husband amepass.
Kai, hata uachie tu hapo. Eh.
Ukamwambia oh, I'm really sorry. Alipass saa ngapi? Akakwambia ah, achana na hayo, alipass leo asubuhi but acha aende apumzike. At least bado na feel niko na husband mwingine. Ukamuuliza mgani sasa? Akakwambia unauliza mgani kivipi? Si ni wewe? Ukamwambia oh, ukamwambia mimi si unajua tuko tu hapo kiurafiki but not feelings attached. Akakwambia okay, haina shida young man, I understand you but next time, oh, but try to meet mali huwa tuna meet leo jioni. Ukamwambia ni sawa. Mother in law. Mother in law, kwani babako alikufa?
Eh, babangu hajakufa.
Maybe sijui picha ya mama. Unajua mimi sijui mama yako, maybe unaweza jua hiyo picha, maybe useme ni mama yako.
Eh. Picha si ya rafiki yangu lakini nishamuona. Eh.
Si mama yako huyo.
Guys, huyu ni yule mama mwenye bwanake alikufa kujuzi. Ama si yeye?
Mimi unajua sijui.
Si huyu ni yule mama mwenye bwanake alikufa juzi.
Mi hata simjui.
Kai.
Mi hata simjui.
Eh, imefikia hapo.
Do you know the messages?
Kai, kai, kai.
Hizo messages maybe kuna mwenye alitumia simu vitu kama hizo.
Si nikianza nilikuuliza kama kuna mtu anatumia ukasema ni wewe na bibi yako.
Yeah.
So na mtu mgani unataka kuwekelea?
Hebu mwambie tu.
Maybe ni hizo ni vitu ziko.
Explain ya bibi.
Kai.
Yaani hivyo Steve, hapo penye umenifikisha, hapo ndo umenifikisha hapo.
Hapana,
Hapo ndo umenifikisha hiyo madharau yote.
sasa nimefika wapi?
Hiyo madharau yote umenifikisha hapo Steve.
Twende kwa.
Unalala na mwenye bwanake amekufa juzi. Wewe umejua kenye imeua bwana huyo mama?
Huyu
Sasa shida
Kai.
mama bwanake alikufa.
imetokea wapi?
Juu nimeona hapa by the way amemwambia.
Si baba bwanake amekufa hapa juzi.
Unajua?
Ni bwanake amekufa hapa juzi, hata hajui kenye mua bwanake, anaingilia tu mama kubwa. Kwanza huyo mama ni mkubwa, si hata rika yangu.
Brother, mi hata mi
Si hata rika yangu huyo mama. Huyo mama si ni rika ya mamako. Surely Steve, hapo ndo umenifikisha na madharau. Mimi nimevumilia kwa hii ndoa.
hebu rudi chini.
Nimevumilia kwa hii ndoa.
Hebu rudi chini tuongee.
Hey, Steve umenifikisha na madharau mingi haki.
Unataka kuniambia,
Hey, malaya hapana. Nimechoka.
unataka kuamini stranger kuniliko?
But hapa hata si story ya kuamini Steve.
Si kuna messages hapo na amesoma na umesikia.
Mimi hata sitaki aniamini.
Hapo ndo umefika, umenifikisha na madharau kweli.
Sasa unaona hii ndoa yetu unataka iharibike ama shida ni nini?
Si eti ndoa kuharibika, si eti na kuharibu ndoa.
Na hizo ni vitu tunaweza kaa chini tuongee.
Hakuna kitu kama hiyo. Wewe elewa tu kenye imesomwa hapo na ni message inasema.
Sasa shida inatokea wapi hapo? Hizo ni vitu rahisi, tunaweza kaa chini tuongee na tuone vile tunasolve.
Na ni message inasema hivyo surely. Na sasa hii tuko kwa ndoa kwa miaka 7. Tuko kwa ndoa kwa miaka 7. Hiyo ni nzuri kweli. Na sasa hii tuna watoto wangapi? Watatu. Tuko na watoto watatu.
Yes, naelewa.
Hata ukipiga picha vizuri, wazazi wetu mamangu na babangu akisikia kitu kama hiyo, watakuchukulia aje? Watakuchukulia aje? Ukipiga tu picha vizuri, watakuchukulia aje?
Sasa umejua ukianza na hizi maneno, ukianza na hizi maneno saa hizi, eh?
Ni maneno zipi na ziko hapo kwa simu?
Na umejua tarehe 4 inafaa niende kwao, unaona?
Si hata mimi ndo mmeanza, wamesoma hapo kwa simu. Ha?
Unafaa kwenda kwao.
Mimi umenifikisha hapana.
Yeah, April.
Unafaa kwenda kwao na unalala na huyu mama.
Hapana. Hata tulikuwa na mpango ya kupeleka mahari kwetu date 4.
Umesema tarehe 4.
Eh.
Na mbona una tarehe 4 na unalala na yeye?
Sasa umejua
Hey, umenichosha na umalaya kwa hii ndoa.
hizo ni vitu tunaweza elewana, unaona? Hizo ni vitu tunaweza elewana.
Hapana, hii ndoa hapana. Hii ndoa hapana.
Mtaelewana.
Yeah, tunaweza kaa chini, tupige story, tuone vile tunatatua.
Hii ndoa hapana, tuelewani, sioni kama tutaelewana na hii ndoa tena. Hapana.
As I said before,
Wewe umenichosha na umalaya hapana. Mi siwezi.
Kwani ashaifanya hivi before?
Siwezi. So hizo messages ziko hapo na inamaanisha ashakutana na huyo mama na walilala na huyo mama, ni imeandikwa hapo kwa message.
Na kutumia protection.
hizo ni uongo.
Na kutumia protection.
Mimi hata sijaamini.
Sasa hizo ni nini? Hizo ni nini?
Mimi hata bado sijaamini hizo messages.
Hiyo ni tabia gani? Hiyo ni madharau gani?
Wewe acha kuamini stranger kuniliko. Acha kuamini stranger.
Si hata na stranger amesoma hapo kwa simu, amesoma hapo kwa simu, amesoma hapo kwa simu.
Twende kwa nyumba tukae chini tu solve hiyo kesi ishe. Tuachane na maneno mingi.
Hii hapana, mi sioni kama naweza endelea na hii ndoa.
Hapa kwa barabara tutasolve kitu ishe.
Hii hapana, hii hapana, hii hapana. Hata wewe ukiona tu vizuri hakuna heshima hapo kwa ndoa tena. Hii hapana. Mi sioni kama nawezana na hii ndoa tena.
Sasa unaona aje, umeamua aje?
Hiyo madharau hapana. Hii hapana. Hata kwetu sikufukuzwa, naweza rudi kwetu na nitakaribishwa tena.
Umeamua aje?
Hapana. Sioni kama naweza endelea na hiyo madharau yote kwa hiyo ndoa, hapana.
Hapana, sasa ni itaonyesha picha gani ukienda kwenyu saa hizi?
Hapana, sioni, hakuna picha nitaonyesha na hiyo madharau yote, hapana. Sioni kama nitaendelea na hii ndoa. Hiyo madharau imefika, hapana.
Wacha tu tukae chini, tukirudi kwa nyumba tukae chini tu solve case iishe.
Ah, umenivunja roho. Tuwezi kaa chini tena, hapana.
Unaona brother, kuna vitu zingine, yeah.
Ni ukweli kwanza, ni ukweli mlilala na yeye.
Hapana.
Siwezi kubali ni ukweli sana. Siwezi
Kwa hivyo
Si umeona
kubali ni
ni ukweli.
hata simu inaonyesha hizo messages ziko kwa simu,
Though huwezi kubali.
kuna dalili, kuna dalili.
amesoma. Amezisoma. Hakuna.
Naweza sema hivyo.
So dalili inamaanisha nini? Ni ukweli mlilala naye. Unajua at least ukiongea ukweli anaweza kusamea.
Okay, but atakuja kuniachia tu.
Hii hapana, mi sioni kama hiyo ndoa nitaendelea naye. Hapana, hapana.
Hivyo ndio huwa inakuanga. Hivyo ndio huwa inakuanga.
Mi sioni kama naweza endelea na hiyo ndoa. Hiyo madharau yote hapana.
Hivyo ndio inakuanga. Mama, kaa chini, rudi chini, rudi chini.
Enda tu home.
Hapana, mi sioni kama naweza endelea na hiyo madharau, hapana.
Mi hata nilikuwa nimeona hii pesa mmeichukua. I'm sorry for that bro.
Mi sija.
Pole, inakuanga hivyo.
Ni sawa sawa. Ah, we. Director nyonga hiyo kitu. It is what it is.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.